Wewe unakumbuka kuvaa, kufua Kwa nini wewe unapenda kunionea mimi?
Ha? Ha?
Kazi zote nifanye mimi. Kazi za ofisini nifanye mimi, za nyumbani nifanye mimi, nipike tule, nifue tu uvae.
Ah, mimi si tunakaa wote.
Kinyambe.
Mimi nakusaidia kazi. Wewe tunafanya kazi moja moja. Mimi kuvaa, wewe kufua. Si kazi moja moja hapo.
Hivi Kinyambe, mimi umenioa?
Eh.
Mbona wewe unaleta mambo ambayo hayapo?
Alafu wewe,
Na saizi umetokea wapi?
alafu unafua ya kwangu alafu.
Sasa unachoshangaa nini?
Eh?
Wewe linguo lichafu lina machawa yamejaa humo.
We.
Unakaa nayo ndani humo.
Mimi zinanifurahisha mwilini.
Zinakufurahisha furahisha. Wewe unahangaika hangaika, unastuka stuka hata usiku unastuka, ndio zinakufurahisha nini? Uone kama ni mateso yenyewe.
Wewe. Sasa huwezi kujua mimi navyokuna vile kuna mwasho fulani napata wa furaha wewe.
Hebu niondokee upumbavu huo. Jioni kuingiza hapa mimi.
Wewe. Alafu unajua unaenda bara zako hapo.
Sasa balaa gani ninazozileta? Kwa hiyo ufanye kazi hela atakupatia nani?
Sifanyi kazi hapa. Sifanyi kazi hapa.
Kama ufanyi kazi hamna kuenda na mimi nyumbani.
Wewe.
Mimi nakwambia nani?
Eh? Ah.
Sikumpatia pose. Mwenzangu. Mara hii.
Karibuni.
Na yeye pia.
Asante, mambo.
Safi.
Ah, mimi niko shida ya vitu vyangu hapa. Ila naomba utengenezee kama vile.
Sasa tena ni bwege huyu kisa hili.
Tafadhali usiniambie bwege.
Eh?
Kinyambe tunaheshimiana, usiniambie bwege, umesikia?
Mbona ameshakuwa mkali? Angenipiga mnyambi yake sawa.
Sasa angalia, hichi hapa kimenani hapa. Sawa, naomba ukiunga shone vizuri.
Hapa niunge.
Alafu ni shilingi ngapi?
Wewe niunge, inawezekana kuunga hivi. Eh?
Shilingi ngapi?
Kinyambe, kwa hii kazi watu wafanye shilingi ngapi?
Eh? Hapa shinga shinga, kwani pombe sasa hivi imepanda bei?
Hebu acha upumbavu wako. Kwa hiyo yamekuwa matangazo ya vipo hapa. Kwamba kila mmoja kwamba tumetoka Magagula kuja kufanya kazi kututafuta hela ya pombe.
Basi 150 sawa.
150 vitu viwili?
Si 150.
Samani dada. Huyu kama mnavyojua ni kichaa mwenyewe. Yaani hata hapa nakaa naye basi tu. Mtatufanyia 500.
500
Ah, hamna noma fundi.
Haya, nashukuru sana.
amewapunguzia ti 500. Huyu huyu.
Ah, fundi basi jitahidi basi utakuja kuchukua jioni.
Haya, wasalimie nyumbani.
Haya. Unaanza na kazi yenu kwanza sawa? Napenda ningebaki na waka kawaiti mimi ningebaki nako hapa.
Baki nako na uchizi ulionao huo, nani atakutaka?
Kawaiti yaka siku moja na ngoja nibaki nako mimi kawaiti yaka.
Bora niseme mimi.
Nini?
Dada.
Ha?
Ushone hicho kingine na mimi nishone.
Sindano hizi hapa. Inaeleweka sasa pale. Si ndio najivunia mimi, naeleweka pale ndio najivunia. Mimi kama vile vile yani sasa mimi. Sasa sio nianze na kazi gani hapa? Gana sasa. Nikimwaza tu huyo kwenye masuala ya sindano huyo.
Kinyambe, huko hela wamekupatia hawajakupatia?
Ah, msumbufu yule hajatoa hela yule. Sina mwelewa msumbufu hajanipatia hela.
We Kinyambe, yule blaza hana usumbufu wa aina yoyote ile.
Ha? Ah.
Usilete uni wako, umesikia? Amekupatia hela hajakupatia?
Hajatoa yule hela.
Hajatoa vipi? Watu umechukua viatu hapo umesema unapeleka akakupa hela. Sasa hajatoa hela vipi?
Wewe uone nimekaa sana.
Kinyambe, usinilete ujinga, umesikia?
Ah. Basi nakupa bwana, nakupa hela yako.
Sio unanipa, nipatie pesa.
Nakupa. Nilikuwa natania nakupa.
Sasa unaposema kwamba amezuia hela,
Nakupa.
Nionyeshe.
unataka kwanza kuniharibia siku tu mimi.
Fundi, hata sielewi.
Uthurumiki alafu wewe uthurumiki.
Ah, fundi.
Aha.
Niambie.
Safi aisee,
Ah.
Poleni na kazi.
karibuni sana. Asante.
Asante sana.
Sasa,
Eh.
Ndio.
ule mzigo wangu tayari?
Mzigo wako, mzigo wako.
Aisee, hemu Kinyambe wapatie mzigo wako.
Tumeshamaliza kila kitu yani. Finishing.
Ete.
Eh.
Hivi sina 500?
Ndio.
Ah, haya bwana.
Kila kitu nayo vile vile.
Ah bwana, sini hela yenu.
Asante sana.
Nini?
We.
Nini? Nini?
We. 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 We nini? We. We.
Umefanya nini?
Nini? We nini?
Umekanyaga nyoka?
We.
Nini nyumbani?
Eh?
Chini nyumbani.
Ah, kwa nini?
Eh?
Kimekukuta nini?
Eh? Ah, we. We. Yaani we.
Kinyambe usaidie mara moja.
We. We. Ha. Jikaze, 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 jikaze.
Ngoja sasa tuje nyumbani sawa. Utanitafuta nitakwambia nachoumwa sawa?
Ha. Ni matatizo yetu.
Eh, tunashukuru asante.
Mimi sijisikii kufanya hata kazi. Sijisikii kufanya kazi.
Wamekanyaga nyoka.
Eh?
Wamekanyaga nyoka. Amepata ugonjwa hapa, ndio maana nikajiuliza amekanyaga nyoka. Amesema anaumwa nini?
Hajasema.
Lakini nyumbani kwake si unakufahamu?
Eh.
Uende baadaye ukamwone.
Nini baadaye eti?
Uende baadaye. Kinyambe, nakwambia kufanya usafi hapa, uende na manyoka tunakaa nayo hapa.
Ah, anakuwa labda Msomali labda yule. Sio mkanyaga ni Msomali yule. Aha. Wewe. Wewe si utumie nani? Mgoda eti. Mgoda, utumie mgoda ni inatibu sasa hivi mgoda.
Mimi siwezi kutumia hizo dawa kabisa unazosema wewe.
Basi utumie kitu karumbwana.
Umeona?
Eh.
Hapana, mimi siwezi kutumia hizo dawa kaka.
Ah. We, hujamshauri atumie za shambani, hujamshauri.
Yaani nimemshauri kila njia, kila kitu atumie, lakini hataki. Mimi simuelewi hata.
Ah. Wewe. Tukushauri je wewe, tukushauri eh?
Mimi siwezi kunywa hizo dawa jamani. Kama hizo stori zenyewe imeshindikana, hizo mnazosema nyewe ndio itafaa.
Ah, basi kama hutaki basi haya tumia maharage sawa. Kama hutaki kutumia mgoda basi tumia maharage. We, mimi naenda basi mshauri basi atumie maharage. Wewe tunakwambia tukusaidie bwana, tufanye hivi, utumie nini? Hapana. Nini basi haya tumia maharage. Mimi jamani tutaonanaga kwani wewe kazini.
Haya.
Ni moja mwenzangu tangu asubuhi ndio mwenyewe ashauriki.
Kwani unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia vibaya.
Sasa wewe usitumie hizo dawa ambazo nakushauri.
Hizo dawa unazosema yeye mdogo wangu. Yaani mimi sina imani nazo kabisa. Alafu mpaka nafika katika hali sijawahi kutumia kabisa hizo dawa. Ndio maana siziamini kabisa.
Haya.
Nimechelewa rafiki yangu.
Wewe Kinyambe una matatizo gani? Una matatizo gani?
Wewe si unaelewa sikuwepo. Kwani uelewi sikuwepo?
Hivi Kinyambe, yaani wewe toka asubuhi mpaka saa hizi jioni uko kunywa pombe. Hivi hujui kama umekuja askari wa depo?
Depo.
Watakukamata wewe.
Ah, wewe mi hapa si nilikuwa kumwangalia yule dada ya Jeksa.
Ulikuwa kumwangalia Jessica?
Ile na brush eti.
Hebu acha upumbavu wako. Kiatu uone mimi nimeweka vikauke hapo unaanza kuvishika shika. Unavishika shika tena.
Ah. Sasa ni
Ulikuwa kumwangalia Jessica? Anasumbuliwa na nini?
Anaumwa vidonda vya tumboni.
Vidonda vya tumboni?
Eh.
Alafu Kinyambe, huyo Jessica, mbona mko Bennett Bennett sana au umeweka vya kuweka mle?
Eh. Ah, wewe ni wake kwa Jessica nio kini. Itakuwa imetoka kucha tumboni ndio panamsumbua.
Sasa umemsaidiaje kama anasumbuliwa na vidonda?
Ah.
Umempa dawa?
Ah, hamna dawa nini. Nikasema koma koma, siku kama mbili vinakuja na kumalizia kila kitu. Uwe niendelee na utaratibu gani hapa eti?
Sasa muda umeenda saizi hapa. Ni kujiandaa tu kukusanya kusanya, kufunga, kuondoka. Sasa uendelee na kazi gani?
Kwa hiyo mimi sipo leo kwenye budget.
Yaani kazi nifanye mimi, hela tugane na wewe? Nani kasema hivi?
We, nilijua tu mimi. Nilijua tu mimi.
Yaani unaenda kwa Jessica au niambie mimi mwenzako? Bwana mimi na
Basi mimi nimeenda kwa Jessica nimerudi sasa hapa.
unaniambia saizi.
Wewe mimi sina njaa mimi leo sina njaa.
Utaona.
Mimi ufiki kesho wewe. Wewe ufiki kesho mimi nakwambia.
Utanifanya nini?
Ufiki kesho.
We tena usinitishe, umesikia?
Ufiki kesho. Uamki kesho nakwambia.
Usinitishe. Mimi nimetoka nyumbani nimeaga na bibi amenichinjia mbuzi.
Basi nipe hela mimi ya kula leo.
Utanifanya nini? Nikupe hela ya nini wewe?
Basi ndio tunaanza kazi sasa hapa. Mimi ndio sasa ndio fundi matata sana. Mimi ndio tunaeleweka sisi hapa kwamba wataalamu ni wawili tu.
Hodi.
Ha, karibu.
Asante, mambo?
Safi. Naona umenifungulia biashara asubuhi asubuhi, umeleta kiatu eti.
Hapana.
Umekuja kuongea.
Nimekuja kuita dada anaumwa sana.
Ha. Anaumwa tena dada.
Kazidiwa yani sana.
Amezidiwa, amezidiwa. Sasa kuzidiwa ndio kivipi? Anaumwa sana eti. Sasa na yeye huyu mvivu kuwahi, huyu mvivu kuwahi. Ngoja nifunge tuende sawa.
Sawa.
Mvivu kuwahi huyu. Namsimamisha kazi. Kumbe ndo amniajiri yeye. Na bahati. Amezidiwa mwe. Bali kamcheki. We usiondoke ofisi. Narudi sasa hivi sawa. Nikichelewa atakuja yule mwenzangu. Lakini hatuna mlango tena hapa. Samahani nakuchelewesha. We hivi wewe. Hey. Umeona sasa hali yako inavyokuwa, umeona?
Yaani inazidi kuwa mbaya kama zile dawa zipo, nitachukua nitatumia tu.
Umeona hapa sasa amenifurahisha sasa hapa. Zipo tuone. Zile dawa karumbwana iko mezani. Alafu mboda kichwani kitandani kama sikosei. Basi sawa, ngoja nikakufanyia sasa maarifa sasa. Na kwamba siku hizi mbili unakuwa umeshamaliza kila kitu. Yaani umeshapona, mimi si ndio mimi sasa nimekuja jumla, eh? Hapo ndio utaamini kwamba ile dawa ni dawa sasa. Sasa ungezitumia sawa.
Sawa.
Sasa ngoja nikakufanyia sasa maarifa sasa. Amenifurahisha huyu binti. Mbaya sana. Wewe umeweka pilau ya mswaki na wewe
Hivi Kinyambe unataka kila kitu nikufanyie mimi?
Nimetafuta sana mimi sioni, nimetafuta kwenye kitanda hivi.
Alafu wewe Kinyambe, huo si mswaki wangu wenyewe. Uanze kuweka vidude dude vyako.
Meno yenyewe mabovu yamejaa ugali mtupu.
Ah, wewe.
Uanze kuniambukiza mimi vya kuniambukiza.
Umeshanisahau kusema tunakaa wote. Ni mimi tunakaa wote ni ndio tunatumia.
Hebu acha kunileta ujinga huo.
Ah.
Wewe una matatizo gani?
Nimefanya kini
Una matatizo gani?
Ila usiniambie wewe.
Mimi ni jamaa yako, umesikia?
Eh.
Nakuuliza una matatizo gani?
Ah, mimi sina matatizo. Eh, matatizo ya kinini?
Mimi nakuuliza una siku ya nne hujaonekana kazini.
Eh.
Mimi kazini nafanya kazi zote mimi mwenyewe, natafuta hela, nakuja hapa napika ugali tunakula wote, wewe uonekane kazini siku ya nne.
Wewe.
Sasa unasononeka nini?
Unanikumbusha hasira ndugu yangu, unanikumbusha hasira ndugu yangu.
Hasira yani?
Anaumwa sana Jessica.
We, Jessica bado anasumbuliwa na tumbo.
Anaumwa. Nikisema nikupe dawa za mashambani, nakataa eti nataka dawa za nani, eti mimi na asali, una asali kinini, una asali.
Na ujanja wako wote umeshindwa kumpatia hata mgoda mkali.
Ndio nikasema nifanye mgoda eti linakataa. Nikasema basi nikupe hata kitu kalumbuana eti bado
Naye amekataa.
Anakufa mimi, yule anakufa mimi.
Kinyambe, kwa nini unamchulia matatizo? Kwa nini una...
Sasa sinaumwa.
Lakini mbona vidonda vya tumbo watu wengi wanapona?
Lakini yeye haponi, sijui vimeshachakaa mwilini.
Lakini ile dawa aliyetupatia bibi umeshindwa kumpa.
Ya bibi ile sijaiona inakaa pale pale.
Wa Kinyambe, na uzembe uzembe wako huu utakuwa umeitupa ile dawa.
Ah, sijatupa.
Ngoja niangalie kwanza.
Ah, hamna. Ile nilitumia mi nikapona nikaiacha pale pale.
Ngoja niangalie kwanza.
Ah.
Wewe Kinyambe unakuwa na matatizo sana.
Ana maneno huyu naye kaa naye huyu ana maneno huyu. Ah. Yaani usije mimi maneno yake mimi. Sikai kwa raha mimi hapa ninaniuzi maneno maneno. Ah. Ah.
Mm.
Yaani wewe ulivyopona.
Mm.
Ah. Nikajidai nikasema si mimi ndo nilikwambia mimi ndo najua dawa. We nimesaidia wengi mimi kwenye masuala ya kuumwa, nimesaidia wengi.
Nakushukuru sana, yani asante. Eh.
Nimekuja siku ile nikasema unaendeleaje? Kasema nisaidie tu, unipe dawa. Nikasema ehe, huyu tayari mtumbwi umefika shingoni huyu. Huyu tayari mtumbwi umefika shingoni. Nasema nakusaidia. Umeona nimekusaidia sasa.
Eh, umenisaidia lakini hivi Kinyambe.
Eh. Eh.
Wewe umeoa kweli?
Umeoa?
Mm.
Ah, we nimeoa mimi msichana mimi ni wewe, ni msichana mimi. Eh?
Kwa hiyo unaishi mwenyewe, si ndivyo?
Ah, ajika sana na shida yule jamaa yule. He, alafu yuko ni mmoja peke yake ofisini anabanera yule.
Eh.
Yule ni wai yule we.
Ah, kaa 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 kaa.
Ah?
Yaani katika siku ambazo umependeza, yani leo umependeza. Hivi umejiona kweli ulivyopendeza leo? Umependeza sana leo.
Sinapasa yule yule nguo nyantumbo na baba nyantumbo nguo.
Mm.
Ando nazo undete ule huko. Sijui saongea anasema yeye.
Lakini Kinyambe, kaa vizuri, leo umejibana huko. Si hauna haraka sana lakini leo jamani.
Sasa wewe.
Sikia nikwambie, usina nini hivyo.
Wewe.
Sikia nikwambie, sikia, sikia nikwambie.
Wewe. Ah, wewe.
Sikia, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Wewe. Mdogo wake. Mdogo wake.
Sikia, sikia, naomba usifanye hivyo.
Wewe.
Naomba, naomba, angalia, nakuomba, nakuomba.
Mdogo wake.
Sawa, nakuomba. Sawa, na tafadhali naomba ukae.
Yeah.
Naomba urudi ukae. Nakuomba.
Ah.
Nakuomba.
Nakusababisha matatizo leo.
Usijali, wakati mwambie wanadamu.
Ndapona mimi humu ndani leo, ndapona mimi humu ndani, ndapona mimi.
Sikia.
Ndapona kutumika mimi humu ndani. Sijui.
Ukifanya hivyo unapendeza.
Ah.
Unapendeza sana.
Sasa ndio niwahi sasa
Ah, sikia, naomba usiondoke, naomba usiondoke.
nikafanya ujenzi wa taifa, nikafanya
Hapana, naomba usiondoke. Naomba usiondoke, sawa.
atabana hela yule.
Sikia, nakwambia, wewe umenisaidia sana pia. Naomba
Atabana hela yule jamaa mimi pale ofisini yule. Anapeleka kwa Onyantumbo huko, anapeleka kwa Onyantumbo.
sikia nikwambie kitu. Unajua? Yaani hivi ulivyoingia tu ungesema ah, asante Mungu amekuja leo. Basi nimwambie na mwanao. Sawa.
Alafu niwaambie kitu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sikia, nani
Ah, we. Ah, we.
sikia, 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 naomba usiondoke, naomba usiondoke.
We. We. We.
Ah!
We, anakuelewa nini we?
Viskuti yetu.
Mm.
Sasa ndio umesema sasa leo ufue sasa wewe.
Wewe unakumbuka kuvaa, kufua?
Ha?
Kwa nini wewe unapenda kunionea mimi?
Ha?
Kazi zote nifanye mimi. Kazi za ofisini nifanye mimi, za nyumbani nifanye mimi, nipike tule, nifue tu uvae.
Ah.
Kinyambe.
Mimi si tunakaa wote. Mimi nakusaidia kazi. Wewe tunafanya kazi moja moja. Mimi kuvaa, wewe kufua. Si kazi moja moja hapo.
Hivi Kinyambe, mimi umenioa?
Eh.
Mbona wewe unaleta mambo ambayo hayapo?
Alafu wewe,
Na saizi imetokea wapi?
alafu unafua na ya kwangu alafu.
Sasa unachoshangaa nini? Wewe linguo lichafu lina machawa yamejaa humo.
Wewe.
Unakaa nayo ndani humo.
Mimi zinanifurahisha mwilini.
Zinakufurahisha furahisha. Wewe unahangaika hangaika, unastuka stuka hata usiku unastuka, ndio zinakufurahisha nini? Uone kama ni mateso yenyewe.
Wewe. Sasa huwezi kujua mimi navyokuna vile kuna mwasho fulani napata wa furaha wewe.
Hebu niondokee upumbavu huo.
Alafu wewe.
Alafu unatoka huko unanipiga kelele. Kwanza ulikuwa
Wewe. Sasa hivi ndio na Jessica.
Ehe.
Aha. We. Eti Jessica na yeye tena anataka. Ukisikiliza tena na yeye mdogo wake kaepi kale mdogo white kanataka.
Sasa Kinyambe, wewe umefanyaje sasa?
We.
Yeah.
Mimi nikasema wacha kufanya hawa. Maana akanishi Jessica cha kufanya akanishtulia chumbani.
Wachukue wote.
Nikatulia naye hivi. Akasema bwana, kwani usikue na mimi? Nikasema wewe.
Amekuingiza chumbani.
Naondoka tu hivi na kwenye kale kingine anishtulia mna getini eti kanipa nani? Biscuit.
Sasa Kinyambe, hivi wewe watu wa namna hiyo, mbona sisi hatubahatiki? Wakati mimi mwenyewe niko vizuri na tabasamu nzuri kote na mtumbo kote wananifahamu.
We. Si kufuatana na urefu wa mbuzi yako.
Sasa Kinyambe, mimi si hawajanipenda na kuachia wewe, ila nakuambia kitu kimoja, naomba uwakubali wote, kwani ukichukua wote, yule mdogo mtu akijua kwamba dada mtu unamchukua wewe na dada mtu akijua unamchukua mdogo mtu, au hata kuletea mapozi hata kidogo. Wachukue wote ule,
We nile mtu mimi wewe.
sio ule mtu. Kuna namna yake, ina maana hujui wewe si mtu mzima, unafanana na mkubwa.
Basi bwana, tusiongee sana.
Sasa
Jibu ndalipata kichwani, ngoja nipige zile mbatata zibado zipo.
zile mbatata bado zipo, ila niletee kwanza sabuni.
Sabuni. Mbatata ile pombe ya jana, ipo pombe ya jana ile.
Wewe unasahau wewe.
Ule ulanzi haujaa mkanga kweli sasa hivi. Haujawa mkanga fu ulanzi ule.
Yaani ulanzi ulale, ni ulalishe mimi nini baada ya kunywa mimi nikusubiri wewe. Nimekunywa nimemaliza.
Ha?
Nenda ukale viazi huko kwanza.
Mimi pia nipiga kisiwa za kura. Kuna 200 nikachukua hata dadi kwa Ndogoma hapo.
Sina. Nenda kaangalie mezani.
Hapo mbatata sasa zitashuka sana hapo.
Nenda kama
Nikikosa dadi hapo kwa Ndogoma, naenda kwa Jenda.
hata kwa bosi umezaa.
Kwa bosi. Ana kwa bosi pale. Nikishindwa sana napandisha makondeko pale kwa Sumbuko.
Ah, yes.
Ah, fundi.
Ni aje?
Safi mambo.
Oh, habari za nyumbani?
Sawa, niko na kazi.
Asante bwana, karibu sana.
Asante, mbona uko mwenyewe?
Ah, bwana Kinyambe leo sijui amebakia nyumbani.
Wewe hajakaa kabisa.
Hajaingia kwa siku ya leo.
Ah. Leo nampata yeye, hakuna yuko nyumbani.
Ah, ulikuwa na shida na yeye?
Eh.
Ah, yeye amebaki.
Eh. Kwa hiyo tuko nyumbani sio?
Nahisi atakuwa yuko nyumbani.
Ah, basi.
Hajambo mdogo wako?
Hajambo, mzima yule.
Wow. Salimie sana.
Ah, hamna noma sasa.
Ehe.
Bye, ngoja nifike nyumbani.
Haya.
Haya.
Haya. Mchana mwema.
Haya.
Wasalimie sana.
Haya.
Odi. Kinyambe. Gei. Odi. Asante. Mambo.
Safi. Upo eti?
Nipo.
Ah! Safi. Ah, nilikuwa nafanya mazoezi hapa sasa. Na zenyewe betri na zenyewe zinaangusha angusha.
Eti.
Sasa unajua nina show Songea. Unaelewa swala hilo?
Ah.
Nikakaa nikawasimulia na dada yako kwamba nina show ya Songea.
Eh.
Sasa ndio naenda kufanya wimbo wa jamaa huyu huyu.
Ah, mimi nikuja kusalimia.
Ah, kuja usalimie yetu. Ukae chini kwanza. Nipe kidogo cha mshidamu. Wewe toto naomba nipe kidogo. Sasa ndio huu hapa. Wewe. Mbona unasumbua? Wewe ni wageni unasumbua. Wewe. Hizi ni betri zinaniangusha. Betri ni zenyewe.
Na niambie.
Safi. Niambie sasa.
Poa.
Dada anaendeleaje?
Yuko poa.
Mimi niko safi sana.
Mbona siku hizi sikuoni nyumbani?
Ah. Sasa yani kilikuwa kinanihangaisha hangaisha kwa jamaa yake, lakini sasa pona dada kama vile vile.
Amepona. Eh.
Sasa manake zile wewe nimetafuta mbali zile dawa.
Eti.
Hey, nimechimba shina fulani pale mlima nyoka pale, nimechimba shina fulani hivi. Nilichanganya nikasema sio mti huu. Nikasema sasa huu ndio wenyewe. Ah, nikafika na kuchimba, yani sikuangalia wapi wala nini. Nikashika na kuchimba. Ndio nikamletea pale. Sasa ndio amepona eti.
Eh, amepona.
Ah.
Ndio nimekuja kukwambia asante.
Akuja kunishuruku eti. Kitu kingine. Hivi unajua kwanza siamini amepona kabisa.
Amepona.
Sasa baadaye nakuja kumuona sawa?
Kweli.
Eh.
Basi utamkuta.
Mbona unakazana hivi na wewe unajua
Siku hizi unapendeza ndo maana hutaki nisikie.
umekuwa na utani kama dada yako.
Amna.
Namkumbuka dada yako ule uchangamfu wake.
Eh.
Ah, nimeukumbuka sana. Sijui utarudi uchangamfu ule wa kipindi kile.
Utarudi.
Lilimvuruga tumbo yule sasa yule. Vidonda vilimvuruga tumboni.
Mm.
Eh.
Basi mi naona bora niende, baadaye si umesema utakuja.
Mimi na baadaye lazima nakuja. Yaani pale nikishatulia tu nikapiga chakula cha mchana.
Mm.
Nakuja tu pale.
Amna bwana, wewe njoo baadaye uje ule chakula cha mchana nyumbani.
Nije kwenu.
Eh, maana siku hizi unapendeza pendeza.
Ili sijanyosha ili.
Haina shida.
Kuna dobi fulani yuko nyuma hapo.
Mm.
Aya, bei yule. Eti shati kunyosha shati kama ili 50. 50 nikanyosha shati 150.
Ah.
Wakati nikiweka 50 hizi tatu na kunywa pombe.
Kweli.
Sasa mbona unakuwa hivyo?
Kwani kuna nini jamani kushika eti?
Hamna tatizo lakini wewe.
Sasa nini sasa?
Ila sasa anapitia shetani hapa. Usilalamike angepitia shetani hapa.
Hamna bwana.
Wewe. Basi baadaye sawa.
Haya.
Basi asiweze kukosa.
Usikose basi kuja. Haya, kwa heri.
Basi nipige pige kazoezi hapa. Ningefika huko naona naongea jioni na kuja tu kupumzika. Kibanda kinanishikashika tu naishi. Eti mara nikufanye sijui kinini. Mara sijui kinini. Shikashika mote mkimeshanishikashika. Ili badilisha shati mimi. Sipendi mimi mambo haya mimi. Mimi mambo sipendi.
We Kinyambe.
Nini?
Sinaongea na wewe.
Uko safi eti?
Afu usitake kunizoea, umesikia? Usitake kunizoea, umenisikia wewe? Hani, usitake kunizoea, viatu vyangu viko wapi?
Aha. Nimemwagiza macho nikasema pitia uchukue viatu vyako. Hajakwambia kweli wewe.
Afu Kinyambe sitaki kunitania, umesikia wewe?
Mbona nimemwagiza macho kusema upitie uchukue?
Hivi kwa nini Kinyambe? Yaani ninako ninakupatia viatu vyangu, kwa nini hutaki kunipa wewe?
Hajakopa.
Nilikupa nilimpa yule mwenzio.
Sasa si huyu ndio bosi wa Kilinge, ndio bosi mwenyewe wa pale.
Afu Kinyambe mimi kunisumbua sipendi, umesikia wewe?
Basi upitie uchukue sawa?
Sitaki kunizoea, umesikia wewe?
Upitie uchukue ndugu yangu.
Afu Kinyambe, acha kunizoea, umesikia? Ulikuwa unakula hela zangu za nini?
Nakuomba usilete vurugu.
Ah, ulikuwa unatumia hela zangu za nini?
Mama uniache naye, usimwamlie huyu, mniache naye. Haya, unaamua nini? Unaamua kinini?
Nataka viatu vyangu. Nataka viatu vyangu.
Basi upitie uchukue ndugu yangu. Nakuomba sana, upitie uchukue, nakuomba.
Na kula kula hela zangu mimi mnashinda kunipa viatu sipendi, umesikia wewe?
Sawa.
Umesikia?
Upitie uchukue ndugu yangu.
Afu wewe. Na ninaporudi huko nikute viatu vyangu vipo tayari.
Uje asubuhi sawa?
Sitaki asubuhi, nataka ninaporudi nikute viatu vyangu vipo tayari.
Haya. Haya. Uje asubuhi na dakika 59 na sekunde 59 sawa?
Wala huko nisivikute viatu vyangu. Wewe unaongea ongea tu viatu vyangu nisivikute ndio utakaponiona.
Karibu.
Asante mambo.
Safi tu.
Mambo.
Poa.
Kinyambe kwa?
Kinyambe hayupo leo, hajafika.
Hajafika?
Ndio.
Nimepata viatu vyangu.
Pata viatu. Ndio leta lini?
Vina wiki ya pili sasa.
Wiki ya pili? Viatu gani?
Sendo.
Sendo za kike? Mbona hivyo viatu mimi sijaviona?
Niziona? Mbona kaniambia kukabidhi wewe?
Afu Kinyambe na uzembe uzembe wake huo amefanyaje viatu vya watu? Hapa hamna sendo za kike, kuna sendo za kiume au nikupatie hizi?
Wewe hivi una akili kwa hizo timamu? Umesikia usitaki kunichanganya, umesikia sendo za kiume ndava nitaenda wapi mimi? Hivyo ajabu kweli eti.
Sasa mimi usianze kunifokea mimi hujanipatia viatu.
Sio nakufokea, niambie unipe viatu vya kiume. Hata kama sikupe ndio nilimpa Kinyambe, lakini Kinyambe kaniambia viatu vipo kwako.
Sasa kwangu mimi nakwambia vipo. Hapo unakuja unanifokea nini? Mimi hajanipatia viatu.
Naondoka. Mwambie Kinyambe. Akija mwambie mchali, mwambie Elena amekuja anatafuta viatu vyake, sawa?
Ah, mimi nitamwambia.
Mwambie anachukia amesema nataka viatu vyake, hataki masiani, sitaki masiala na yeye.
Sasa usinikaribie mimi.
Umesikia?
Mimi sina makosa na wewe wala hujanipatia viatu.
Kwa sababu kaniambia viatu kakukabidhi wewe.
Mimi hajanipatia. Ila maagizo yako nitamwambia.
Ah, mimi naenda.
Kuja asubuhi mimi nani kunifokea pokea. Viatu mnikabidhi mimi.
We Nyantumbo.
Kinyambe.
Safi eti. Ha? Upo eti? Ah. We.
Unasemaje?
Mbona dawa umetumia sana, umeingiza hela sana nini?
Hebu niweke huko kikopo.
Ha?
Niweke huko kikopo.
Ha?
Niweke hapo kikopo.
Ah, we angalia sio dawa hiyo umeingiza hela sana leo eti. Angalia. Wewe.
Kinyambe.
Ha?
Uona matatizo gani?
Ah, wewe na matatizo mimi, na matatizo mimi.
Hivi Kinyambe?
Ha?
Viatu umepeleka.
Ah. We. Utaanza kusema nimepeleka mimi viatu vya watu. Amepeleka nini nani viatu?
Viatu vya dada mmoja amekuja kuchukua viatu vyake. Sendo ameleta na wiki ya pili amekuja hapa amekuchukua viatu. Umepeleka wapi? Wakati viatu message vyo.
We, ule mwaranga ni wewe, ule mwaranga ni eti.
Umepeleka wapi viatu vya watu?
Ah, ni Elena. Nimepingikia kilabuni.
Umepingikia viatu vya mteja?
Eh?
Amekukosa nini? Viatu analeta hapa, unaenda kupingikia. Una matatizo.
Nilikuwa sina hela ya pombe.
Wamefanya makosa kuleta viatu hapa.
Nisamehe, nisamehe ndugu yangu.
Kinyambe, wateja tumewavuta wamekuja.
Pombe.
Unaanza kuwakorofisha Kinyambe. Hebu nenda kachukue viatu.
Kama nisamehe. Nikachukua viatu eti.
Nenda kachukua huko.
Anakubali yule kweli bila 250 yenyewe nilikunywa dadi, anakubali yule kweli. Kunywa pombe yake ya 250.
Yaani tumebalance mambo vizuri. Tufanye kazi. Tumewavuta wateja. Unachukua viatu unapeleka sehemu. Wamekosa kuleta kazi.
Nyamtumbo. Kinyambe kafikia hatua hiyo.
Yaani Nyoni, nilichokuelekeza chote ndo kila kitu, ndo matatizo yote anayofanya yeye.
Ila sawa, pamoja na hayo lakini mimi sijaliafiki swala lako kusema kwamba unaweza kumrudisha Kinyambe kijijini.
Sasa nisimrudishe kwa nini?
Unajua nini nikwambie Nyamtumbo? Swala la kumchukua wewe kumpeleka na Mtumbo sasa hivi, wewe unafikiria ndugu yako ataishije? Mimi sijaliafiki kabisa. Lakini la msingi hapa ni kumchukulia tu jinsi alivyo, kwa sababu tunamuona jinsi alivyo ndugu yako mwenye akili yake sio nzuri.
Ananinyanyasa sana, ananinyanyasa mno.
Sawa, pamoja hilo linajulikana pamoja na hayo, lakini huyu ni ndugu yako. Yaani Kinyambe ni ndugu yako, huo ni mzigo wako, lazima ukubaliane nalo.
Eh, sasa wewe unasema uniweke ndani, nimekubali.
Nimekubali mpenzi wangu, nashukuru sana jamani.
Eh, kwa nini nisikubali sasa kama unaniweka ndani?
Eh?
Eh, anadai kiatu.
Jidanganye tena na leo baba nikusikilize.
Ha? Hajaleta eti. Sasa kwa nini hajaleta? Kwa nini hajaleta? Asilete? Hajaleta.
Alafu sikiza Kinyambe, usitaki kunitania, umesikia?
Anadai kiatu.
Auntie,
Viatu vyangu kwanza viko wapi?
Ndaleta jioni ndugu yangu.
Utacha jioni eh? Hivi kwa nini unapenda kunidanganya sana wewe?
Ndaleta jioni. Jioni lazima nilete.
auntie atakuletea jamani, atakuletea
Jioni.
Ataniletea nini kila siku ananipiga tu uswaga nitakuletea utaniletea lini wewe?
jioni. Hapana, atakuletea.
Leo yaani jioni ya leo lazima nilete pale. Eh?
Alafu Kinyambe sikiza kwanza nikwambie, sitaki kunitania, umesikia?
Eh?
Nakwambia usipoangalia viatu vile vitazaa mara mbili hapo, umesikia wewe?
Ningeshona eti.
Vitazaa mara mbili, umesikia?
Vitazaa ningeshona eti.
Atakuletea dada.
Ningeshona.
Naomba viatu vyangu nilete, umesikia?
Ah, ndaleta ndugu yangu.
Usijifanye jeuri, umesikia wewe? Nitakuharibia ile kazi mshenzi wewe.
Atakuletea auntie, atakuletea.
Ah. Ana basi ameondoka. Analeta vurugu hapa.
Vurugu hapo kati ulikuwa
Ah, alinipia baa mimi. Anadai baa, alinipia baa mimi.
Sikia nikwambie kitu naomba ubadilishe tu kazi.
Eh.
Wewe na wewe hebu angalia unavyoaibika hapa jamani.
Ah. Ah, nimalize tu bia nikafanya utaratibu mwingine, analetea mimi vurugu mimi baa mimi.
Eh? Okay, basi tufanye hivi, mpelekee mzigo wake jioni, afu naomba ubadilishe kazi, sawa?
Tubadilishe kazi.
Ndio badilisha.
Nafanya kazi gani sasa mimi sijasoma, nafanya kazi gani? Mimi sina. Naona kushinda nyumbani mimi siwezi. Ana
Sasa mimi naelekea hivi. Unaona? Sasa sijui unaona tunaelekea huku pamoja.
Mimi naenda nyumbani.
Ah, unaenda nyumbani? Okay, sasa Kinyambe, kuna issue moja ambayo mimi nilikuwa nataka niongee na wewe. Unaona, kwa sababu juzi nilikuwa nimefika pale kijiweni kwenu, nikawa nimemkuta yule kaka yako nani yule?
Huyu nani?
Ndugu yangu kule
Nyamtumbo. Nyamtumbo jana nilikuja pale kijijini kwenu kwa ajili ya kusafisha viatu vyangu, unaona? Lakini sasa kama ameniambia kuna issue moja hivi ambayo unamfanyia, alafu sio nzuri sana.
Yule anatoa tena anatoa mambo ya siri za ndani kweli.
Sio kama ametoa siri za ndani Kinyambe, uelewe sawa, kwa sababu yule ni kaka yako. Yule kakutoa wewe kijijini kwenu huko sijui wapi na Mtumbo huko Songea huko.
Nyantumbo kantoa Nyantumbo baba.
Amekuleta hapa Mbeya special kwa ajili ya kutafuta maisha, umeelewa?
Ayo. Yaani ametoa pale bombi nyumbi ndo amenitoa sasa hivi.
Sawa, kakutoa Songea kuleta hapa kwa ajili ya kutafuta maisha. La msingi sasa wewe unatakiwa umheshimu sana yule pale. Sawa.
Mimi ananitolea mimi za ndani.
Sio hivyo, sio kama nakutolea siri za ndani Kinyambe.
Basi sawa ndugu yangu.
Umeelewa?
Sawa.
Sijui kama tumeelewana. La msingi kaa naye vizuri ndugu yako kwa sababu yule ni kaka yako. Umeelewana? Kaa naye vizuri, muelewane basi fresh, mambo yanakuwa fresh. Au vipi?
Sawa.
Sio kama kufanyia mambo ya ajabu ajabu.
Sawa.
Basi fanya hivyo ndugu yangu. Mimi nitashukuru kuona kwamba mkiwa kitu kimoja, sio kwamba huyu anakuwa anafanya hiki, huyu anafanya lake, tuko pamoja mpaka hapo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi. Nafikiri tutazidi kuonana, sawa Kinyambe?
Haya.
Lakini kuwa makini sana na ndugu yako. Umeelewa? Wewe huwezi kwenda kuishi kijijini sasa hivi.
Sawa sawa. Sawa.
Au vipi? Poa.
Anatambua miuko. Anatambua miuko.
I'll always remember our summer in Hawaii. Aloha nui loa.
Ha. We. Kunaonekana kumependeza leo humu klabuni na inaonekana imeshafika dadi yetu.
Au wanaletaga toka asubuhi.
Dadi inakuwa kutoka asubuhi.
Sasa mimi ngoja nikafunge ofisi, nitakukuta hapo.
Unanikuta eti? Unanikuta pale pale kwenye kile kile chumba sawa?
Hamna tatizo. Usije ukamaliza huko mniache hata
Wewe ina yako ndio inaongea, unaongea mdomo hapo. Pumbavu sana.
Dada nawe kwa kulala.
Jamani, silale, sinachoka mwenzako ndo maana nalala.
Hata kama kuchoka. Nataka nichoke.
Utachoka sasa hivi unaondoka tena wewe.
Na wewe kwenye ile appointment niliyokuambia mchana jamani au?
Ila ndo wewe kwa vitu vyako hivyo mwenzangu. Tafute.
Nishakwambia jamani. Na maana uelewi au?
Kipa basi mambo usichelewe kurudi, maanake mimi nataka kutoka hapa. Sawa.
Poa.
Usichelewe kurudi.
Aja.
Poa. Nijiandae. Zangu Mr. Kinyambe.
Yaani sasa ile ungioga tu uende nyumbani. Ni dadako hapo eti.
Kinyambe.
Oh. Dadako amekuja kunitembelea
Kinyambe wewe ndio kunifanya mimi hivyo kweli?
Eh?
Epi. Ni nini hivi?
Ni mdogo wako kumbe.
Kwani kuna nini?
Kinyambe.
Eh?
Wewe ndio kunichanganya na huyu?
Amekuja
Nashukuru, nashukuru, asante sana.
amekuja kunitembelea. Wewe sasa. Amekuja kunitembelea.
Wewe masuala ya kutembelea pana. Kwani kuna nini?
Huyu ni dada yako na yeye eti.
Ndio dadangu, kuna nini nakuuliza?
Sasa ndio sielewi kuna nini, sio kuna nini?
Wewe cheka hivi.
Ha. Epi. Epi. Wewe epi. Ah. Ah. Ah, we. Yes. Ah. We. Epi. Epi. Nimalize na epi au nimalize ni nani bwana? Nimalize kwanza na epi. Mali epi kweli.